Yeah, wassalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Somba D nikiunguruma kutoka hapa jijini Tabora, katika nipo nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao kipute kimeisha kwa takriban kama dakika 10 zilizopita. Tulikuwepo humo ndani kushuhudia soka. Mnyama bwana ameweza kumbomoa au kumfumua vijana wa Kinondoni magoli 4-1, goli ambalo lilokuja kufuta kabisa lile goli shuti kali la Kibu Dennis la guu la kushoto. Ndio hapo sasa vijana wa Kinondoni iliyosababisha mpaka kutepeta zaidi. Hivi ninavyokuambia mpira umekwisha, na kwa habari tu ambazo tulizipata Somba D TV online huko Tanga, naye Coastal Union ameweza kuifumua Mbeya City kwa kuvunja ukimya. Hii imekuwa kama Coastal Union bwana ameshindwa kuvumilia kila siku kwa wateja wa Mbeya City, ambayo vile vile inasemekana Mbeya City katika ligi tangu ianze hajawahi kufungwa kitu kama hicho kama sikosei, ila leo Coastal Union ameweza kumfumua huko jijini Tanga. Hivi ninavyokuambia bwana Somba D TV, kulikuwa na matukio mengi sana. Tukio ambalo nafikiri litakuwa ni gumzo ni lile tukio la kocha wa Simba kuweza kumkataa Pascal Wawa kufanyiwa sabu, ambaye alikuwa tayari yule mnyosha mruhusu watu waingie na kutoka, alikuwa tayari ameshanyosha, lakini Pablo bwana alikuja akawa kama mbogo na kuweza kumsukuma Pascal Wawa atoke nje. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa sababu gani. Baadaye ikaonekana kwamba mpaka yule kocha kuweza kupiga teke kiti ambayo tuliokuwepo hapa karibu, unaambiwa kiti kilipigwa teke na kupiga sijui chupa ya maji chini, anakaa chini anainuka. Hivyo vyote ni vituko ambavyo vilitokea hapa mpaka tunaondoka hapa uwanjani. Kocha bwana alishindwa kuongea, akaingia moja kwa moja katika vyumba huko. Kinachoendelea hatujui, ila tulijaribu kupata mazungumzo mawili matatu na kocha msaidizi wa KMC pamoja na wa Simba, nao tutawasikiliza. Baada ya kusikiliza, niwatakie usiku mwema. Hapa nilipo naondoka zangu Itigi. Nafikiri leo ngoma bwana hailali Tabora, itaenda kulala pale pande za Itigi. Naitwa Somba Dini, kushukuru wewe ambao
Hizo goli mbili kwa hiyo zikatupatia confidence, na huwa hata uliona kama jinsi tulimaliza zile dakika 25, huwa nguvu ya wachezaji ilikuwa inaanza kupungua, kama sisi nakwambia, tulikuwa tunaogopa kama tunajiuliza kama maswali mengi kama watakuwa recover, ila wakati tulipokwenda mapumziko kurudi tena energy kidogo ikarudia ndani, basi na tukapata hiyo goli ya tatu. Kwa ukweli leo mpira ulikuwa mbaya, ulikuwa mzuri, isipokuwa tulikuwa opportunist, ni kusema kama chances zetu tulipata, tulifaidika, tuliweza kuzitumia vizuri, na hicho ndio kilitusaidia sana. Nilikwambia kama timu ndio tunacheza, kama mimi sitazami eneo moja, mimi kama nisema kama mwalimu wa timu nisema timu nazama timu yote, sio na ya kati juu hata kati kusema tupate mpira unaanza nyuma, unaanza kwa kipa, unaanza kwa wabeki, unapita kati mpaka kwa mbele. Na kwa hiyo matokeo ya leo mengi yameamuliwa kwa set pieces. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona ni tofauti na kipindi ambaye kilikuwa kwa tunapata chance nyingi hatushindi. Lakini leo hazikuwa chance nyingi, chances tulipata na zote tuliweza kuzitumia vizuri.
Na sisi tukaweza kupata goli angalau, basi ndio game imalizike hivyo, lakini sio tena kubaki ku defense, kwa sababu ilikuwa sio game ya ku defense sana, sababu Simba hawakutoa take hivyo, isipokuwa kwamba maseti play ndio amewapa matokeo. Sasa sisi hatukuwa na haja ya kubaki na watu chini, lazima tuongeze.